Barabara kabisa, msikilizaji wa 107.7 Baraka FM Radio, ikiwa ni saa 7 na dakika ikiwa ni 35. Mwenzangu Sifari George Kyonjola yuko hapa pamoja na mimi Hwen Mwandandila, mwanadiplomasia kijana wa kale, nipo hapa tunataka kujadili masuala kadhaa na wewe Sifari George Kyonjola. Habari za wakati huu?
Ni njema njema kabisa.
Nina imani ubuheri wa afya.
Afya yangu iko 100% kwa mia.
Leo hii kile ambacho kimejadiliwa na wenzetu pale Josephat Chalo, DW Bonn Mjerumani, pamoja naye Bwana Nixon Katembo kutoka South Africa pale Afrika ya Kusini, Ali Mutasa pale Congo, lakini pia Gwandumi Mwakatobe pale Sumbawanga nchini Tanzania.
Mm,
Ni mjadala lukuki zaidi ambao unagusa pale nchi ya kusini mwa Afrika kwa maana ya Harare kule Zimbabwe.
mm,
Hivi sasa wanajiandaa na uchaguzi ambao pia yamkini utakuwa ni uchaguzi ambao ni wa aina yake. Pengine kwanza tufikiri kwa ufupi, muda mfupi uliopita, tangu nchi ile ya Zimbabwe ilipokuwa imepata uhuru, tunaona kabisa kwamba mmoja ya viongozi ambao wamekaa muda mrefu sana madarakani ni Bwana Robert Mugabe ambaye amekuwa muda mrefu, nafikiri tangu nchi hiyo ikipata uhuru, na amedumu kwa angalau miaka 60 au zaidi hadi alipokuja kupinduliwa tuseme, na baadaye kushika nafasi hiyo rais aliyeko hivi sasa Emmerson Mnangagwa.
mm, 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 mm,
Kwa historia na mnaofahamu nchi ya Zimbabwe, Bwana Sifari George Kyonjola, je, uchaguzi huu unaokuja una imani kwamba Bwana Emmerson Mnangagwa anaweza akashinda katika uchaguzi huu?
mm. Uchaguzi unaokuja kule Zimbabwe ni moja kati ya chaguzi ambazo mwaka huu zitakuwa faya sana.
Mm.
Kwa sababu huyo Chamisa naye si haba kama walivyozungumza wachambuzi waliotangulia, tukiwa tunaitegea sikio DW, ni kwamba yule bwana ana kundi kubwa sana la vijana ambao hawana kazi, wanahitaji kazi na wanahitaji mtu ambaye atawawezesha wao kuishi vizuri katika ajira mbalimbali.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia kama mnavyofahamu, watu wanaweza pia wakawa wamechoshwa na uongozi wa chama kimoja tangu uhuru mpaka kufikia sasa, wanahitaji labda kuona mabadiliko.
Mm.
Kwa hiyo swala hilo ambalo lipo Zimbabwe kufika tarehe 23 na kampeni ambazo zinaendelea, sina shaka kwamba uchaguzi utakuwa ni faya sana, kwa sababu walio wengi katika nchi ya Zimbabwe ni vijana, wanahitaji sana kuona kwamba mabadiliko yanawasaidia na sio vinginevyo.
Tunachokifahamu ni kwamba hivi karibuni utata uliokuwepo mkubwa pale Zimbabwe ni tarehe maalum ya uchaguzi, lakini baadaye utata huo ukaisha na ikatangazwa zaidi ya kwamba Agasti 23 serikali za mitaa uchaguzi utaanza.
Mm, mm. Ya uchaguzi, yes, ndio. Mm.
Na sasa kinachotokea ni kwamba utata ule ni Zimbabwe kimsingi haina vita, ni vita tu zile za wanasiasa ndani kwa ndani.
Na, mm, mm, mm,
Hii pengine tungeliona kwamba kwa rais aliyeko madarakani ilikuwa ni kwa ajili ya kuchelewesha uchaguzi, maana sio huko tu, ukienda pia hapa Kongo Bwana Felix Tshisekedi alisema ya kwamba huenda uchaguzi mwaka huu usifanyike kutokana na kinachoonekana.
mm. Kongo ndio. Ndio.
M23 wanasumbua kule, ADF wanasumbua, lakini kwa sababu yeye ana mamlaka na uwezo wa kufikiri kipi afanye.
Mm.
Sasa je, ndio kitu ambacho kingeweza kuonekana kule Zimbabwe?
Zimbabwe. Aha. Tukianzia labda kule Kongo walishatangaza kwamba unakumbuka wapinzani walisema sisi huo uchaguzi hatuwezi tukashiriki. Wamesema kwamba wao hawatashiriki, lakini alichojibu Tshisekedi alisema kwamba washiriki au wasishiriki, uchaguzi utabaki pale pale, utafanyika tu.
Utafanyika.
Na mimi ninavyo
Akifuta lile tamko lake alipokuwepo kule katika umoja wa viongozi wa Afrika kule.
Yes. Mimi nadhani kwamba jibu kama hilo linakuwa si jema sana, si la kulifurahia sana. Yaani unapolisema jibu kama unapowapa wapinzani jibu kama hilo kwamba tutafanya uchaguzi muupende au msipende, jibu ile kwenye siasa unakuwa ni kama uoga fulani hivi kwamba wewe utaonekana kwamba umeshinda, lakini kumbe katika hali halisi unakuwa hujashinda ule uchaguzi.
Kwa ulimwengu wa kisiasa.
Kwa hiyo uchaguzi ule tuone kwamba kweli uchaguzi hapa upo, kila upande unapata haki wanazostahiki kwenda nazo katika uchaguzi. Watu wafanye kampeni Watu wasikilize kampeni, sera ziuzike, yani kila chama kifanye kile kinachowezekana, lakini kwa kufuata zile sheria za uchaguzi. Lakini tukienda kwa mabavu mabavu au kuonekana kwamba labda wewe unataka uwepo pale moja kwa moja, unajua Tshisekedi naye mwenye alikuja kutokana na uchaguzi.
Naam.
Kwa hiyo naye vile vile lazima atoe nafasi baada ya kumwangusha Kabila kutoka kwa Kabila, yeye alichaguliwa.
Alipokuwa akichukua kijiti kile akipokea kutoka kwa Joseph Kabila.
Sasa kama na yeye alichaguliwa, lazima na yeye aweke uchaguzi ambao unaweza ukamweka pale katika huru na haki kabisa.
Huru na haki. Lakini sasa hapo Sefeli tukizungumza, na ikiwa tulikuwa tukipata kionjo tu kutoka kule, wenzetu wamejadili muda mrefu sana kwa habari ya Chamisa, mgombea kutoka chama cha upinzani, na kile cha Emmerson Mnangagwa.
Eh, mm, mm.
Tunachokiona ni kwamba sio Kongo peke yake au Zimbabwe peke yake, nchi nyingi za Afrika, kwa nini inapokuwa inakaribia tarehe za uchaguzi hapo upinzani unaona wakilalama sana, wakilalamika?
Uchaguzi. Eh,
Je, ni kana kwamba wanaonewa viongozi wa kisiasa wa mataifa wanayoongoza ambao wanakuwa kwa madarakani, au halisia ni kweli kunakuwa na nguvu ya mabavu inayotumika dhidi ya chama kinachokuwa kwa madarakani?
mm. Yale ni no, siku zote wapinzani wakishindwa inaonekana wanaonekana kama vile wameonewa, na sasa unatakiwa uende ndani kujua zaidi kwamba je, hawa watu wameonewa kweli au hawajaonewa. Inawezekana wanakuwa wameonewa au wanataka kuonekana kwamba hawajaonewa, lakini ukiangalia ni kwa nini Mnangagwa alichelewa kutoa tangazo na tamko la kusema uchaguzi ni siku fulani. Unajua kutoa mapema zile tarehe za uchaguzi kunatoa nafasi ya mtu kujiandaa kuelekea nini kwenye uchaguzi.
Uchaguzi mkuu.
Hakuna uchaguzi ambao unakuwa hauna maandalizi, na chaguzi zote unazozisikia zinakuwa na gharama kubwa kubwa mno. Kwa labda kama labda kuna kitu kinasababisha kwamba uchaguzi uchelewe, sharti basi yule ambaye anasimamia au kiongozi aliyeko madarakani ajue kwamba kuna fedha za kutosha, miundombinu yote ya uchaguzi inakuwepo. Kama hakuna vitu kama hivyo, basi awaambie mapema wale wapinzani, ili na wenyewe wakae wakijua kwamba sasa uchaguzi utachelewa kwa sababu hii na hii na hii, na si kutangaza mwishoni. Unaona, unatangaza mwishoni kabisa, labda watu wanahisi kwamba kuna hila ambayo unaifanya ili uchaguzi ule labda uahirishwe, ili wewe uendelee kuzidi kuwepo madarakani, jambo ambalo linakuwa sio zuri sana.
Na kile kinachotokea nchi nyingi za Afrika ni kwamba vyama tawala vimekuwa vikivibedha vyama vya upinzani, na huku vyama vya upinzani vivyo hivyo vikikiri wazi kabisa kwamba havitendewi haki mara nyingi, kwa sababu wanasema ambaye anakula nyama nzuri ni yule ambaye anakuwa ameshika kisu kikali, kuliko sasa wao hawaeleweki, wanakuwa wameshika kisu butu ama la.
Mm. Pinzani, ndio. Mm. Anakuwa na kisu kikali. Eh,
Tunaona pia mwaka 2019 kimsingi uchaguzi mdogo ulipokuwa unafanyika Tanzania, pia vyama vya upinzani vilisusia uchaguzi mdogo ule.
eh, mm, mm, ndio.
Baadaye uchaguzi mkuu ukafanyika, ikadaiwa rais aliyekuwa madarakani kipindi hicho, yaani Dr.
Mm.
John Magufuli, walikuwa wamezidiana kidogo sana na chama cha upinzani bwana Tundu Antipas Lissu.
Tundu Lissu. Mm,
Lakini baadaye wakadai kudai haki, lakini ikaonekana kwamba rais aliyekuwa kipindi hicho John Pombe Magufuli alikuwa amewekeza zaidi katika kutatua mambo ya watu, kujenga miradi mbalimbali, kwa alikuwa hana mpinzani.
mm, mm.
Lakini turudi sasa kwa upande wa huku chini.
Sawa sawa. Mm.
Je, ni kweli tungalisema kwamba kwa mujibu wa maelekezo ya NEC kwamba wapinzani walikuwa wameshindwa kabisa kufahamu namna ya ujazaji wa majina yale pale, na ikiwa wana udhaifu katika mambo ya kisiasa?
Unajua ukija katika siasa za Kitanzania na zenyewe zina changamoto zake. Uchaguzi ule ulikuwa na changamoto sana. Unakumbuka kwamba ulifanyika uchaguzi wa wenye viti, kwa hiyo wale wenye viti wakaonekana kama inaonekana kama kuna watu hawajui hata kuandika. Katika uchaguzi ule kuna figisu nyingi sana ambazo zilifanyika, kitu ambacho pia tuseme wazi kilikuwa sio kizuri sana. Hebu mtu ashinde katika ile haki ambayo inaweza ikaliinua taifa. Lakini ukienda Zambia kule kuna chaguzi ambazo chama tawala kikiwa madarakani kiliweza kuondolewa na nani? Na wapinzani. Na nadhani wewe unakumbuka. Lakini ukienda pia ukienda Zimbabwe, kuna chama kile ambacho cha upinzani kiliweza kufanya nini? Kiliweza kushinda. Unaona? Lakini ukienda Kenya pia kuna uchaguzi, chama pinzani kiliweza kufanya nini? Kiliweza kushinda. Chaguzi nyingi sana zimefanyika, tumeona chama kikuu kikiondolewa madarakani. Na hilo linakuwa ni hodi kwa Watanzania kwamba iko siku je, na sisi tutakuja kushuhudia wapinzani wakiwa wamechukua chama, wakiwa wamechukua hatamu za uongozi.
Ni namna gani hasa itakavyokuwa, lakini naona kwa kwetu hapa Tanzania vyama vya upinzani inabidi vijipange vizuri, kwa sababu chama tawala na chenyewe kimejizatiti, kina mbinu zote, kina uwezo mkubwa sana wa kuwafanya wananchi waendelee kukipenda. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo katika nchi hii inatakiwa iangaliwe sana.
Tubaki sasa na huku kwa mara nyingine, huku bado tukiwa tungali tuko Afrika. Siferi George Kyonjola, ECOWAS imefika mwafaka, imefikia maridhiano, imekubaliana chini ya mwenyekiti wa muda Bola Tinubu kutoka Nigeria ya kwamba kwa sababu jeshi kule limekataa kumwachia Bwana Bazoum, rais wa Niger, na familia yake, na inaendelea kuwazuilia.
Ndio. Bora Tinubu wapeleke ngoma kule. Na familia. Ndio
Sasa mwafaka wetu ni kupeleka jeshi.
jeshi.
Kwa kifupi tu, kwa unavyofahamu, sio peke yake, tuna Mali, tuna Guinea, tuna Burkina Faso. Hawa wote wamefutwa hata katika umoja wa nchi za ECOWAS na pia baadhi ya nchi za kule Ulaya, Marekani zikiwa haziwatambui wao kama wanachama wa Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa.
Je, tuone kwa namna gani? Je, haya matumaini ni kweli yatatimia kupeleka jeshi kule na kusambaratisha jeshi lililoweza kumpindua Bazoum kule, au ni propaganda ambazo zimekuwepo mara kadhaa, kushindwa na kusimama, kushindwa na kusimama kwa viongozi wa Afrika, hususan wale walioko Umoja wa Nchi za Afrika ya Magharibi ECOWAS,
Yaani nchi za magharibi, Ufaransa ndio wamekalia sana pale
na ndio koloni lake la zamani la Niger?
na hawajakaa hivi hivi pale. Kuna uranium iko pale, wanazidi kuinyonya na wanaona kwamba watakapoondoka pale ule mkate wanaopata pale watafanya nini? Wataukosa.
Ndio.
Unaona? Lakini wananchi baada ya mapinduzi wameonekana wananchi wanaisapoti sana serikali iliyopo madarakani ambayo imempindua Bazoum, kwamba hawanufaiki chochote na serikali iliyokuwa wapi madarakani kwa wakati huo kabla ya mapinduzi. Unaona? Kwa hivyo wale wanaonufaika na ule utawala ambao umeondolewa ndio hao wanapambana. Lakini ukija huku kwa raia halisi au wa ngazi za chini, wanaisapoti, wanalisapoti jeshi. Wanalisapoti jeshi kwamba liendelee kukaa madarakani ili waweze kurudisha zile haki zao. Kumbuka kwamba katika maeneo mengi ambayo sasa hivi nchi za Afrika, ukienda Sudani pale bado panawaka moto, bado wako Warusi na Wamarekani ndio wanaopambana pale. Ukienda Kongo, Kongo tena ni hao hao wanasababisha vile vita ambavyo vinaendelea kule Kongo. Na sasa tunaona tena Niger. Unapozungumzia hivyo ukumbuke kwamba wananchi wamesema kwamba Waniger wametamka wao kwamba wanaipenda sana Urusi.
Russia,
Ehe, Wagner wako pale wanapiga kazi. Sasa ukisema Russia maana unazungumzia Wagner wanapigana pale.
kikosi cha kukodishwa pia kile.
Ehe, wanasema hawa watu wanatusaidia. Sasa kama wanasema kwamba Urusi inawasaidia, alafu Wamarekani wanasema kwamba yule mtu kwa vyovyote vile arudi madarakani, huoni kwamba ni Urusi na Marekani wanataka tena kuvianzisha vingine pale?
Nimesikia katika usemi mbalimbali ya kwamba kile kinachotokea hivi sasa pale Niger ni kwamba kuna dalili vita nyingine ya dunia ikapigwa Afrika, ikapigwa Afrika.
Eh. Mm. Mm. Inanukia, inanukia pale. Mm-hmm.
Na kitakachopelekea kikubwa nilichokiona mara baada ya kusikia Sifeli ni kwamba kinachopelekea vita hii kupiganwa Afrika ni kwa sababu wale mabebelu na wale ambao walitamani kutuendelea kututawala kimabavu kikoloni wanatamani kuendelea kuchukua maslahi yetu.
Mm. Mm. Wamerudi sasa.
Sasa Russia inaonekana kuwekeza nguvu Afrika na kuungwa mkono.
Mm.
Je, unaona kwa taswira hii ni kweli hayo yanayosemwa yamo, vita ikaingia tena Afrika, au ni tutu wanasema kwamba unapomwona mwenzako ananyolewa basi tia maji? Pengine sio tukaona kile kinachotokea Sudani na nchi zingine kikaja hata Tanzania na nchi nyingine
Ukweli ni kwamba taifa la Urusi na nguvu zake iliweza kuisaidia sana Afrika wakati wa uhuru, wa kupigania uhuru.
kutafuta ukombozi wa Afrika, nchi nyingi za Afrika.
Yes. Hata ukirudi mambo ya nyuma kule Mwalimu, enzi za Mwalimu Nyerere, utakuta sisi tuko kwenye socialism, yani utawala wetu ulikuwa ni katika sera za kijamaa ambazo of course zilikuwa zinatoka Urusi.
Naam, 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 Nelson Mandela.
Unaona, ukienda kule Namibia Warusi wamepigana sana, ukienda Angola walikuwa wanawasaidia, mpaka South Africa unasikia mpaka leo kwamba rais wa Afrika Kusini
Nelson Mandela.
no, huyu wa sasa Ramaphosa.
Cyril Ramaphosa.
Ramaphosa huwezi kumwambia kitu chochote kuhusu Urusi kwa sababu Warusi waliisaidia sana Afrika Kusini kupambana na wale mabuas wale wa Afrika Kusini, kuwang'oa mpaka kuwaondoa ANC Ilikuwa inachukua silaha Urusi, ilikuwa inapata mafunzo Urusi, kila kitu walikuwa wanapata kutoka Urusi mpaka kufanikiwa kuwatoa wale makaburu wa Afrika ya Kusini.
Makaburu. Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo leo ukiwaambia wale eti umtoe uwatoe kijanja kijanja, hutaweza. Unaona, kwa hiyo nchi za magharibi zimeshaona kwamba mkono wa Urusi katika bara la Afrika ni mkubwa sana na kuung'oa watafanya kazi ngumu sana sana. Kwa hivyo basi tuone kwamba popote pale unaposikia kwamba vita vya dunia vinanukia, basi ujue kabisa Urusi na Marekani wako karibu sana, ndio maana vita vya kidunia vinaweza vikazuka, na ujue kabisa Urusi mpaka sasa hivi hawajashindwa vita, ni ndani ya miaka 2 wanaendelea kupigana, japokuwa vile vita vinaonekana kwamba vinakolea siku hadi siku. Kwa hiyo Urusi kama ilivyo Marekani, ukijaribu kuangalia ni mataifa mawili ambayo kamwe hayawezi kupigana vita vile vya uso kwa uso, kwa sababu ya zile nguvu za kinyuklia walizokuwa nazo na uwezo waliokuwa nao katika sera za kimataifa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sioni sidhani kama ni vizuri hao watu waweze kuanzisha vita, kwa sababu wao wenyewe ndio wanamiliki hayo masilaha makubwa yanaweza kuangamiza ulimwengu kwa sekunde tu.
Wakati huo wakuu wa majeshi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Magharibi, Bwana Sifile George Kyonjola, wamekuwa wakutane siku ya Jumatano na wakakutana, ambayo ilikuwa ni tarehe 12 katika mji mkuu wa Ghana, Accra.
Mm, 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 mm,
Lakini jioni ya Ijumaa, yani kwa maana ya hapo jana, tamko la kuhakikisha mkutano huo kwa muda usiojulikana limeahirishwa kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi kwenye jumuiya hiyo.
mm, mhm,
Na vyanzo hivyo vimesema mkutano huo ulikuwa umeandaliwa ili kuwaeleza viongozi wa ECOWAS juu ya njia bora zaidi ya kuunda na kutuma kikosi hicho cha dharura cha Niger.
mm.
Kwa nini sio kikosi halisi na kikosi cha dharura?
Hicho cha dharura kwa sababu kinataka kuingilia katika muda mfupi sana. Dharura ambayo inatakiwa kule ni ile ya haraka. Unaona kwamba sasa hivi wanataka kumkomboa yule rais ambaye yuko chini ya ulinzi wa jeshi.
Aha, bwana Bazoum.
Bazoum, kwamba Bazoum sasa hivi kama umesikia, yeye na familia yake wako ndani, lakini yeye amesema kwamba amegoma, hataki kula.
Mm.
Unaona, kwa hiyo kama afya yake inaendelea kuwa mbaya, maanake anaweza kafia kule gerezani, wakati huku bado kuna mambo yanaendelea kutokota. Kuna watu wanataka kwenda kumtoa pale. Kama ulivyozungumza awali ni kwamba wale ECOWAS wanapotaka kushambulia kijeshi, ukumbuke pale kuna watu wanaitwa Wagner
Mm.
wanasaidia upande wa
Mm.
serikali.
Ndio.
Ehe, wanasaidia kwa upande wa jeshi ambalo limenyakua madaraka sasa hivi. Watakapokwenda kupigana pale, maana yake tutashuhudia tena pande zile zile hasimu za zamani, yani Urusi na Marekani wanataka kwenda kupigana Niger, na wanachopigania pale hakuna kitu kingine, ni maslahi tu ya kiuchumi.
Lakini Moscow, kwa maana ukisema Moscow tutawataja hao Wagner, tutamtaja pia Kremlin, tutamtaja Rais Vladimir Putin.
Unazungumzia Kremlin, Putin. Eh.
Amesema kitendo cha kupeleka wanajeshi kule Niger huenda kikatanua mzozo kuwa mkubwa zaidi au kulisambaratisha kabisa eneo la Sahel.
Mm, mm, mm,
Je, wale walioweza kumpindua Rais Bazoum, unataka useme moja kwa moja wanategemea nguvu kutoka Moscow au wana nguvu yao wenyewe tu ambao wameiandaa kwa muda mrefu?
mm.
Na ukiwa unatarajia kujibu hilo, tukukumbushe msikilizaji, unaweza ukashiriki na sisi pia hapo, katoa maoni yako kama umekuwa ukifuatilia vizuri katika uchambuzi wetu wa habari za ulimwengu wiki nzima hii, kuja namba 0752 107 107, 0752 107 107.
Yale mapinduzi ambayo yamefanyika, ukiwasikiliza Wanaija wenyewe wanasema walichoshwa na maisha magumu wanayoishi
Kwa utawala wa Bazoum.
kwa utawala wa Bazoum. Unajua watu wakishachoka, mtu analala na njaa. Hata Zimbabwe kuna mchambuzi amesema kwamba vijana wanalala na njaa. Sasa kama vijana wanalala na njaa, wewe ujiandae, hakuna mtu anaweza akavumilia njaa.
Tuko tujikumbushe. Nipata swali kwamba tujikumbushe.
Kwa hiyo hata uwe na mabomu mengi, uwe na marafiki wengi wanaokuunga mkono kama Bazoum anavyounga, kama watu wanalala na njaa, we bwana, safari yako imeiva.
Aha. Lakini kama hali ya maisha bado sio. Hicho ndicho kilichokuwa kimetokea katika mapinduzi ya kule Sudan.
Eh, yes, mkate tu.
Omar al-Bashir Mkate ulipanda na bei ya sukari.
Eh, Mkate ulimwangusha mtu.
Baadaye wakasema bwana, haya maandamano ya mkate kwa juu yageuke yawe maandamano rasmi ya kumng'oa mtu madarakani. Kwa hiyo unataka useme kwamba hali hizi za kimaisha huenda zikawa ndio chachu kubwa hivi sasa na ikawa ndio sera halisi ya wananchi wengi wa Afrika kuwaondoa viongozi wao madarakani.
Kumng'oa mtu. Sasa kama una vijana wengi, hao vijana hawana ajira, hawajui watakula wapi. Wewe unaonekana unapiga ruti za Ufaransa kila siku, wewe unategemea nini?
Mhm. Mhm.
Hao vijana watajichangisha.
Mm.
Mahali pana vijana wengi, ogopa. Wale unaowaona ni binadamu, lakini wakibadilika vijana wale wanakuwa sio watu tena.
Mm.
Unasikia?
Mhm.
Yaani wakibadilika vijana wakiingia barabarani kwamba sisi tuna njaa, sasa ile njaa wanaipeleka barabarani, ni jambo la hatari. Umeshuhudia Kenya, unaona?
Mhm.
Wale vijana wakikosa kazi ya kufanya. Mimi namshukuru sana Rais Samia, ameanzisha mpango wa maendeleo wa vijana kuwapeleka kwenye kilimo.
Aliyo nambari.
Aliona mbali huyu mama bwana. Safi. Unaona? Kwa sababu ameshughulika na kundi lile kubwa ambalo lilikuwa halina cha kufanya.
Aha. Na ndilo lenye ushawishi.
Na sisi tunawaambia vijana, wewe mdanganye tu mtu, bwana chukua hata mkate huu hapa, azime njaa. Atakumbuka kwamba mimi kuna siku nilipewa mkate. Sasa hivi hawa vijana ambao wameingizwa kwenye ile wanaitwa BB nini ile mpango wa vijana wa maendeleo ambao sasa hivi Mheshimiwa Rais ameubuni kwamba vijana waende huko wakafanye shughuli za kilimo, wafundishe BBT, vijana wafundishwe kilimo, vijana wajue kulima, wakipende kilimo, atakuwa amewapunguza vijana wengi sana ambao walikuwa hawana ajira na watamshukuru maisha yao yote.
Mm. Mhm. Sawa, sawa. Mhm. BBT. Mm. Mm. Mm.
Wataenda kujifunza ufugaji, wataenda kujifunza kilimo, watajifunza mambo ya uongozi, mambo kibao watajifunza kule. Kule wapunguza kundi kubwa la vijana ambalo baadaye lingekuwa ni bomu la kuja kutulipukia huku tukiwa tumeishika mkononi.
Kuna mmoja ametuuliza hapa, ametupenyezea ujumbe Siferi George Kyonjola, anasema naomba kuuliza hivi chanzo cha kumpindua rais wa Niger, chanzo kilikuwa ni nini hasa?
Chanzo ndio hiki tunakizungumzia sasa hivi.
Hali ngumu ya maisha.
Vijana wanashinda na njaa, vijana hawana kazi, vijana
Ana hawana ajira, lakini pia hata maslahi yao wale wanaojitahidi wapambane nayo.
hakuna chochote wanachokipata. Unaona kama wanaofaidika ni Wafaransa, wanakwenda wanachukua madini pale, wanaondoka nayo, alafu wao njaa inawauma wakati wanaona madini yanaondoka.
Kama tulivyokujuza msikilizaji kwamba kule mapinduzi yamefanyika na Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS umesema uko tayari kupeleka jeshi. Tuondoke huko, kile ambacho kimetokea pale kwa dakika za mwisho kabisa.
Ndio.
Kenya ni muda mfupi sana uliopita, William Ruto ametoka kufunga mwaka mmoja tangu uchaguzi uliokuwa umefanyika.
Ndio. Tayari.
Yes, sasa najiuliza swali moja kwako Sifari George Kyonjola. Je, kwa kile ambacho kimeonekana watu kupandishiwa kodi katika bidhaa wanazozinunua, lakini pia hata kule wanakofanya kazi kukatwa, mahakama ilionekana kuweza kupinga hatua ile, uamuzi wa Ruto, lakini Ruto alionekana kuishinikiza mahakama. Je, yuko juu ya mahakama?
Amelisimamia.
Wakati tunatambua mahakama tunaita Freedom Authority ni mamlaka iliyo huru. Je, kwa nini aliingilia muhimili wa mahakama, na unafikiri inakupa taswira gani uchaguzi unaokuja? William Ruto ataweza kushinda katika unyang'anyiro wa kisiasa pale Kenya?
Wakenya ni watu ambao hawataki mchezo.
Ndio.
Wakiamua, unajua wenzetu katiba yao inawaruhusu kumsema moja kwa moja rais.
Mm.
Unaona, akikosea amekosea, watamsema kama inavyotakiwa.
Mm.
Unaona, lakini mambo yanayoendelea kule Kenya, rais mwenyewe anatakiwa aangalie, kwa sababu watu wanachoshwa sana na milolongo ya kodi nyingi. Hata hapa kwetu Tanzania kuna mikodi mingi ambayo haina hata tija.
Mm.
Lakini yameshawachosha watu, wamechoshwa na ile hali, ndio maana wanajikuta kila siku wako barabarani. Mimi nilikuwa nadhani labda Mheshimiwa Ruto angeachana na hayo makodi ambayo anataka kuyaweka kwa wananchi, kwa sababu hao wananchi wenyewe ni watu maskini, alafu wanapewa tena mzigo mwingine, unakuja tena na mwingine.
Mm. Mm.
Hao watu lazima utashindwa kuwahendo.
Mm. Mhm. Mhm. Lakini wengi wameuliza hapa, lakini tuseme tu muda wetu sisi umeendelea sana. Wengi wameuliza Sifari George Kyonjola, nafikiri hapa ndo alikuwa akijiunga na sisi, anasema hivi, mnaposema kwamba inatokea kutoka kati ya vita inayotokea kati ya Urusi na Marekani, chanzo chake ni nini? By Boaz, tunakushukuru kwa ujumbe wako, lakini wakati mwingine tutakuja hapa. Wewe unasema utawala kidemokrasia barani Afrika ni ukoloni mambo leo, ni utawala wa wazungu wanaowatumia Waafrika wenzetu kutawala. Kwa kweli ujumbe ni mwingi, lakini sasa hatuna namna, muda wetu umeendelea sana.
Muda.
Sifari George Kyonjola, kikubwa mimi ninachofikiri ni kwamba hebu viongozi wa Afrika wajitafakari na waelewe kile wanachokifanya, kwa sababu Tumekuwa na viongozi wengi waliotumia madaraka vibaya.
Ni kweli.
Unakumbuka pia rais wa kipindi hicho Kongo kule, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, alishawahi kuwa akitumia fedha kuwatoa watoto wake pale Kongo kuwapeleka Ufaransa kunyoa nywele kila siku ya Jumatano.
Mm. Kuku wa Zabanga. Anasa ilikuwa fedha ya wananchi.
Ile fedha ilikuwa fedha yake, ilikuwa ni fedha ya serikali na ilipelekea Franco aingie kibanoni ndani kutokana na hilo.
Ah, sawa kabisa.
Tukushukuru sana msikilizaji wetu wa 107.7 Baraka FM Radio. Ilikuwa ni maoni mbele ya meza duara. Mimi naitwa Hoeni A MWANDANDILA wa diplomasia kijana kana mwenzangu Sifari George Kyonjola, kama mnavyoweza kumuona hapo. Tunakuacha naye Paul Mwai kutoka pale Kenya, wimbo unaitwa I Love You Lo. Uwe na wakati mwema na uwe na siku nzuri.
Oh, yes, Lord, it's you I love.
Watu wameanza kuielewa hii.
Mm.